Hapa nyumbani ambapo nahodha wa Tanzania Prisons Benjamin Asukile anakiri kipigo alichokipata leo cha mabao 2-0 dhidi ya Yanga kutokana na makosa ya kiufundi ambayo aliyofanya na kupelekea kuangukia pua katika dakika za 20 za pambano za ligi kuu ya Tanzania Bara kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Wakati Asukile akikiri kwamba makosa ya kiufundi yamewagharimu mchezaji wa Yanga Simon Msuva, anasema ushindi wa leo wanaopeleka kwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Manji, ambaye kwa sasa yupo katika wakati mgumu akihudumia klabu ya Yanga.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umesha salama, marefa amechezesha vizuri na ni game, tumekubali matokeo. Mistake zilizofanyika basi tumejaribu kuzuia, tumejaribu kucheza, lakini ndo matokeo yalivyotokea. Kweli tumefunga.
Kikubwa sisi nafasi tulizozipata tumeweza kuzitumia, na ukiangalia tumetumia kwa njia ya cross, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Prison muda mwingi walikuwa wako nyuma. Kwa hiyo sisi tukatumia njia ambayo teacher alituambia kipindi cha pili kwamba tumieni mipira pembeni, na ndio maana unaona crosses zimepigwa nyingi na tumeweza kupata magoli mawili.
Habib Tambwe, Al Habib Tambwe anaipatia Dar es Salaam Young Africans bao la kuongoza. Yes, Yanga bao moja, Tanzania Prisons hajapata kitu.
Naye akamimina bila ajizi. Hamisi Jocelyn Tambwe akagaragara nao hewani, unakwenda kuzama katika kimia. Moja kati ya magoli ambayo yamefungwa kwa mipango, ufundi na utaratibu haswa. Juma Abdul Jafar Mnyamani, hii ndiyo kazi ambayo alipaswa kwenda kuifanya.
Magoli ya Yanga katika mchezo huo yamefungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe pamoja na Obrey Chirwa na kuirejesha Yanga katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara wakiwa na alama 59 sawa na Simba, huku wakipishana magoli ya kufunga na ya kufungwa, wakati pia Yanga wakiwa na akiba ya mchezo mmoja mkononi. Katika matokeo mengine ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, wanajeshi wa JKT Ruvu wameaga ligi hiyo baada ya kufungwa magoli 2-1 na wenyeji Toto Africans ya Mwanza na hivyo kushuka daraja. Wanalizombe Maji Maji ya Songea wanaendelea kuwa na safari ya matumaini baada ya kupigania kushuka daraja kufuatia leo kuifumua Mwadui FC ya Shinyanga magoli 3-0, huku Wanankurukumbi Kagera Sugar wakiwalazimisha sare ya bao 1-1 Ruvu Shooting Stars katika dimba la Mabatini mkoani Pwani. Kesho ni zamu ya Simba watakaoshuka katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuwakabili African Lyon katika mchezo utakaotangazwa mubashara na TBC Taifa kuanzia saa 10 alasiri.